Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Kaptolina Anton Ruhara, ni mama mchungaji wa kanisa la Bethlehem Revival Church, lakini pia ni mchungaji msaidizi, na namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo tuna wiki la WWK. Lakini wakati huo huo pia mimi ni mkurugenzi wa idara ya wanawake section ya Arusha mjini. Namshukuru Mungu kwamba hata makanisa yetu yote ndani ya section yako katika harakati hii hii ya maandalizi ya sikukuu ya WWK ambayo itaadhimishwa tarehe 1 mwezi wa 3 2026. Nitumie fursa hii kuwaomba wanawake tujitahidi kutumia fursa hii, kwanza kabisa kuonyesha kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, lakini pia kutambua nafasi ya mwanamke, jinsi ambavyo Mungu ametuthamini, ametushirikisha katika mambo mengi, lakini kanisa pia limetutambua mpaka linatupa wiki, na wiki hii tumepewa, na karibu makanisa yote tumepewa wiki hii kwa ajili ya kufanya maandalizi, kufanya vitu mbalimbali, wengine mikutano, wengine semina, wengine kuona watoto wanaoishi katika mazingira magumu, kuwaona watu wenye wakati mgumu, kuwapa kuonyesha jinsi ambavyo kuliko tumaini ndani ya Yesu pekee. Kwa ajili hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo kanisa letu zuri limetutambua, limetupa nafasi, limetupa fursa. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee sana mara moja kuipata. Nitumie nafasi hii sana sana kuwaomba wanawake wa section yangu ya Arusha mjini, lakini pia jimbo letu la Arusha Mashariki na taifa zima kwa ujumla. Tutambue jinsi ambavyo tumepewa hiyo nafasi, na ewe mwanamke popote pale ulipo, ni kuombe hii wiki ambayo tumepewa tuitumie kwa bidii. Usibananishe tena na ubizi wako wa siku zote, au usione kwamba ni kitu tu cha kawaida au ni wiki tu ya kawaida, lakini vizuri kuionea thamani na kujitoa na kufanya kile ambacho kinatakiwa ndani ya wiki hii, kwa sababu ni fursa pekee ambayo tumeipata mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo mwanamke, na kuomba popote ulipo, hebu tafakari sana juu ya nafasi yako ambayo Mungu amekupa, kanisa limekupa, na hata familia inatambua kwamba tuko kwenye wiki yetu, na wanatambua jinsi gani ambavyo sisi ni jeshi kubwa, na tunapotumia nafasi yetu kama jeshi kubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu itakuwa ni kitu cha maana sana. Mbingu pia inatutambua. Ewe mwanamke, popote ulipo, ni kuombe, acha kile unachokifanya, acha kuishi kwa mazoea, acha kuona kwamba maisha yako vile. Yesu anarudi, na kama Yesu anarudi, inatupasa kufanya kwa bidii kazi ya ufalme wa Mungu. Najua wanawake ni watu wasikivu. Niwashukuru kwamba mara nyingi tumekuwa tunafanya vizuri. Naomba mwaka huu iwe zaidi ya miaka mingine. Andiko letu la mwaka huu ni nzuri sana, na ni nzuri kwa sababu inaonyesha jinsi ambavyo Mungu ametupa fursa. Anasema tumtazame yeye, tusitazame vitu vingine. Katika shida zetu, katika tabu zetu, katika mateso yetu, katika hali zozote tulizo nazo, hebu tumwangalie na tumtegemee yeye, kwa maana yeye yuko tayari kutusaidia na kutupa wokovu. Andiko letu la mwaka huu inatoka katika Isaya 45 ule mstari wa 22. Andiko letu la mwaka huu linatutazamisha kumtazama Mungu, maana anasema kwamba niangalieni mimi, enyi ncha zote za dunia, mkaokolewe, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Yatupasa kumwangalia Mungu hasa katika nyakati hizi, na hasa wanawake. Tunapomwangalia Mungu sisi, familia yetu yote pia inatazama Mungu. Tunapomtegemea sisi Mungu, tunarithisha vizazi vyetu kumtazama Mungu, vizazi vyetu kumtegemea Mungu, vizazi vyetu visione kuna lolote zaidi ya Mungu. Hili ndio jambo ambalo litatupa na sisi kuacha kizazi kinachomjua Mungu na kizazi ambacho kitamtumikia Mungu. Kwa hiyo wanawake, ni waombe Tusaidie. Kazia kabisa katika familia yako nafasi yako kwa vitendo, sio kwa maneno.